Msimu mpya wa Mpaka Home baada ya kukaa kimya kwa muda fulani, sasa tumerejea tena tukiwa wapya kabisa, tukiwa na mambo mengi mazuri. Na leo kipindi cha Mpaka Home kiko mtaa wa ni Magomeni hii, kidogo jina la mtaa nimelisahau, lakini ni maeneo ya Magomeni. Na leo tumebadilisha kidogo ladha, tuko kuna msanii mmoja wa filamu za mapigano, action films. Huyu sio mwingine bali anaitwa kwa jina la Bad Boy, Bad Boy, Bad Boy, mzee wa msuri, mzee wa Turinga. Na tumeelekezwa hapa ndipo nyumbani anapoishi, na hii ndio nyumba ambayo tumeelekezwa kwamba anaishi, na tunajaribu kubahatisha tugonge tuone kama yupo. Kama kawaida yetu sisi ni watu wa kuibuka, tunaibuka, tunaibuka, tunavamia, mambo mengine yanaendelea. Mimi ni yule yule naitwa Brighton Masalu, yule yule mwenzako, yule yule wa kipindi kile, yule yule rafiki yako. Karibu. Tujaribu tuone na tugonge. Mtazamaji wa Global TV Online, nagonga sasa kama kawaida yangu niweze kufunguliwa tuone kama jamaa yupo ama la. Tafadhali fuatana nami. Habari kaka?
Swali mambo.
Bwana mzima huyu?
Mzee mambo.
Safi bwana. Sisi watu wa Global.
Bwana vipi? Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ndio, naam.
Mbona sielewi sasa na makamera na nini?
Sisi watu wa Global pa ni Global TV Online. Tuna kipindi cha Mpaka Home, kipindi ambacho kinafika majumbani mwa watu wa maarufu wanaoigiza, ni waigizaji na watu mbalimbali. Na tumeambiwa kwamba hapa ndipo anaishi msanii Bad Boy, na tumekuja kumuibukia, kumvamia, fanya interview tuweze kujua maisha yake yakoje, akiwa nyumbani anaishije, mambo kama hayo.
Sasa sawa nakuelewa kisa mnavyokuja namna ujue. Hapa mtaani pana watu wengi alafu isitoshe habari mnamfahamu, kwa nini msimpigie simu?
No, kipindi maudhui ya kipindi
Eh? Ah, kuna jamaa hapa wanakuuliza sio mimi sielewi vipi unaona? Baadhi wanataka sio vipi? Watu wa Global sio?
Wanataka nini sasa?
Eh bwana,
tafadhali no, bado vipi? Poa. Mambo? Bana tafadhali bado namba tufungie tafadhali. Tuna namba tuzungumze, namba
kuna usalama maana mimi sielewi na mmeo ujue na inakuwa.
ni mazungumzo, ni mahojiano ya Mpaka Home, ni mazungumzo ambayo wapenzi
Subiri kwanza. Subiri kwanza niongee naye basi. Ngoja kwanza.
mtazamaji wa Global TV Online ni zile zile lapsha za kila siku.
Yuko afanya mazoezi naona yeye.
It's okay, tafadhali naomba tuweze tuzungumze naye sababu ni Mpaka Home, ni mazungumzo ya kifamilia, mazungumzo ambayo tunakuwa nao.
Kama kawaida kuna usalama kweli maana naona dogo. Siku hizi maana mtandao umeharibika ujue namna hiyo unaona yeye.
Usijali, usikone tafadhali, naomba tuzungumze naye. Mtazamaji wa Global TV Online, ni rapsha za kawaida ambazo umezizoea kwenye kipindi cha Mpaka Home. Of course lazima kuna challenges hapa na pale, vizuizi nini, unajua usiku alafu uvamizi na huu. Lakini bahati nzuri na njema ni kwamba tumeruhusiwa. Na sasa tunaingia kufanya naye mahojiano ambayo umeyazoea ya face to face, mazungumzo ya kifamilia, tujue Bad Boy ni nani, Bad Boy anaishi na nani, Bad Boy anapokuwa nyumbani muda hii anakuwaje. Tafadhali fuatana nami, naitwa Brighton Masalu, kwa nami tafadhali. Ya, mtazamaji, ndo tunaingia hivi ndani ya nyumba. Bana.
Karibuni.
Bana, kwema ndugu yangu.
Karibuni. Habari yako?
Ndugu yangu mkwara nini rafiki yangu?
Ah, siku hizi hakueleweki ujue.
Bad Boy vipi? Bana, kwema ndugu yangu.
Safi tunaambia. Poa.
Bana, naona mazoezi nini?
Mbona usiku mkubwa kwema?
Ya bana, bana usijue bana, sema tuna kipindi cha Mpaka Home, kipindi ambacho tunakuwa tunafika majumbani mwa waigizaji, watu maarufu nyakati za usiku kama hivi, tunapata mazungumzo nao ya hapa na pale, kujua wanaishije mazingira ya usiku kama haya, ili watazamaji wetu waweze kujua hawa wasanii wetu wakoje wanapokuwa nyumbani. Ndio kipindi, ndio maudhui ya kipindi hiki.
Okay, karibuni.
Shukrani sana si. Naona umetoka mazoezini, mama naona una sweat.
Pasi kidogo naweka kidogo maya kaa vizuri.
Okay, au sio?
Na noa maya.
Oh, basi jambo jema hili. Bwana, asante sana.
Ambia.
Mtazamaji wa Global TV Online, mwana kipindi wa Mpaka Home, tayari tumeshapata kibali cha kuzungumza na Bad Boy. Ni unajua jamaa huyu kiasili ni mbabe sana kama unavyomuona, na nafikiri ni jambo huwa mnaangalia filamu za mapigano, action films ambazo zimekuja hapa nchini. Hii sura sio ngeni, sura ni miongoni mwa chata kwenye filamu za mapigano. Na hapo tunaanza moja kwa moja na mazungumzo na mwenyeji wetu Bad Boy, tuweze kujua mawili matatu kutoka kwa jamaa huyu nini. Mzee, mbona kama unanitisha sana mzee, kifua chako hiki bwana?
Ah, bora kawaida.
Hebu ngoja kwanza nikusogee kidogo.
Sio hata ukiamua kukiweka kinakaa tu.
Au sio? Lakini kifua changu hiki unajua umwili unajua.
Mazoezi tu, mazoezi.
Mazoezi.
Yeah.
Watu wengi wanakufahamu kwa jina la Bad Boy. Unaweza kueleza Watanzania na wapenzi wa filamu zako jina lako kamili nani? Ukiondoa la Bad Boy la filamu.
Jina kamili naitwa Ibrahimu Mbwana Omari. Majina matatu kamili.
Okay.
Yeah. Na hilo bad boy ndo la kutafuta tonge kinywani. Yeah.
Nani alikupa jina la Bad Boy? Ni wewe mwenyewe au mashabiki zako ama madirector wa filamu au ilikoje mpaka Bad Boy wakati wewe ni handsome boy inavyoonekana?
First time ulikuwa unatumia jina la Badi, lakini baada ya kucheza movie ya Misukosuko jamaa akaja kutumia ile jina tena, akaandika Badi akaongezea boy. Kwa hiyo mimi mwenyewe natural nilikuwa natumia ile jina la Badi kitambo sana.
Kwa
Sijaingia katika masuala ya filamu, nilikuwa natumia jina la Badi.
nini Badi?
Badi ni jina, lakini tukija kuitafsiri sasa tutatafsiri katika mambo mengi. Lakini ni jina kama jina lingine. Hilo sasa Bad Boy, unasikia Bad Boy, si mwanamume mbaya, mwanamume mshenzi, mwanamume, majina kibao anaweza akaja. Lakini ni jina kama majina mengine tu. Mimi ndo naitumia kama brand yangu.
Kabla sijataka kukuuliza kwamba safari yako ya filamu ya kuingia kwenye tasnia ya filamu ilianzia wapi na lini, nataka kwanza nijue kwamba wewe ni mwenyeji wa wapi kiasili, na ili leo tuweze kusaa kidogo katika hili.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga. Ni mtoto pekee katika watoto 6. Mimi nikiwa ni mtoto wa 4 katika familia ya baba na mama. Lakini nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga, nikasomea Tanga. Baada ya hapo nikahamisha makazi, nikaingia mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha.
Waja leo warudi leo. Na safari yako ya kuingia kwenye tasnia ya filamu ilianzia wapi na ilikuwaje? Ni nani ambaye aligundua kwamba unaweza kufanya filamu?
Hata mimi mwenyewe sikufikiria kama nitaingia kwenye filamu, lakini nafikiri ni vishawishi baadhi ya washikaji kulingana na casting, kwa sababu mtu wa kwanza ambaye ameniingiza kwenye filamu aliniingiza kwa sababu ya casting. Ananiambia casting yako tukipeleka sehemu fulani inaweza ikafiti. Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwa kama sikuwa na dream kama nitakuja kuwa msanii tuseme. Baada ya hapo nikajikuta kweli nikajikita kwenye sanaa na mpaka leo nipo kwenye game.
Filamu yako ya kwanza ilikuwa ni ipi? Na je, kabla kuingia kwenye filamu za mapigano ulianza na filamu nyingine ya kawaida ama ulianza moja kwa moja na filamu ya mapigano na inaitwaje hiyo filamu?
Kwa ufupi labda nielezee chumba nilichoingia tuseme, au kundi niloingia awali. Kundi ambalo nilianza nalo ni kundi la naitwa Tamba Arts Group, ule Dr. Tamba. Wale walitengenezaga movie za Insuka kitambo sana. Kwa filamu ya kwanza kucheza, kwanza kuonekana, kutoa uoga wa kamera ni Insuka namba 2.
Siuka.
Namba 2. Baada ya hapo nikicheza filamu moja inaitwa Tabana. Baada ya hapo sasa yule director ndo akanitengenezea filamu ambayo imecheza kama main character Kihongwe, ambayo inaitwa Nguvu za Giza. Kuna filamu moja hivi inaingizwa kwenye kaburi, kwenye jeneza ile.
Oh, Kihongwe. Ndio. Kihongwe. Nguvu yake. Nakumbuka niko kijijini enzi hizo bwana.
Long time sana. Baada hapo ndo zikawa sasa zinakuja tu filamu, zinakuja tu filamu. Lakini nilianza kwenye movie za mapenzi. Safari ilipoishia hapo sasa nikaingia kwenye Jumba la Dhahabu.
Oh, okay.
Jumba la Dhahabu nikacheza kama askari. Baada ya hapo Jimmy akaja akanionea pale sasa. Akaja kunichukua pale kwa chuzi, akanitoa akaniingiza kwenye Mzimuni. Nikapiga ile misukosuko namba 1, namba 3 B C D. Ambazo zile zilikuwa ni 1 2, mimi nikaingia 3 mpaka D. Baada hapo nikapiga double J, game ndo likawa naendelea sasa. Baada hapo na mimi nikaamua kujiengua, nikawa as producer. Na mimi nikawa nafanya kazi zangu mwenyewe sasa.
Ni sababu gani ambazo zilipelekea wewe na Jimmy mkaachana kikazi kwa maana ya J Plus?
No beef. Akipiga akifanya kazi huwa ananitafuta. Bwana, kuna kazi inafiti katika casting yako tufanye. Tunakaa chini, tunaelewana, tunaingia location, tunafanya kazi. Lakini si kwamba tumeachana kama kuna bifu. Mimi sina bifu na msanii yote ule. Kuanzia movie mpaka music. Wote kwangu dole.
Okay, baada ya hapo sasa ukaanza kufanya filamu gani ya kwako mwenyewe kama producer mwenyewe, kujitegemea kutoka kufanya kazi za watu wengine?
Baada ya kumalizana na Lilian, mimi nikaenda Arusha. Nikapiga movie moja inaitwa Soja Killer. Baada ya hapo nikachomoka nikaenda Morogoro, nikapiga movie moja inaitwa Maafa. Baada ya hapo nikaenda Kahama mpaka Kampala, nikapiga movie moja inaitwa Dangerous Girl.
Mtazamaji wa Global TV Online ni Bad Boy. Kwa wale wapenzi wa filamu za mapigano ya misukosuko kama zingine ambazo mmezisikia amezitaja, huyu jamani hatari sana. Ukitaka kujua habari yake vizuri muulize Seba au J Price, wanamjua vizuri. Jamaa anawasumbua sana kwenye filamu zao hizi, akisema upande wa majambazi. Naam, Bad Boy, tunataka sasa tujue maisha yako nje ya filamu. Hapa umeoa, mchumba, watoto, sione watoto nini whatever.
Swala la kuoa nimejaliwa Mwenyezi Mungu. Mimi sijaoa bado. Bado nipo single.
Ila kuna mwanamke ambaye nishazaa naye. Watoto ninao.
Wangapi?
Na watoto 4.
Mimi bila kuoa.
Unajua kuoa, nilishaoa kitambo alafu tukaja tukaachana na mwanamke. Umeona? Kwa hiyo sasa baadaye niko katika hali ya kibachela. Sasa na pia swala kuoa unajua pia linapangwa na Mwenyezi Mungu, ingawa tuna kisheria tu Kiislamu tunatakiwa tuoe, lakini niko mbioni kufunga ndoa. Inshallah Mungu akijali.
Okay.
Yeah.
Na ni labda ni mambo gani ambayo Bad Boy hayapendi katika maisha yake ya kawaida ndani na nje ya filamu? Yaani kweli, yani Bad Boy mambo haya yanamchukiza sana. Yaani kweli inafika sehemu yanakuwa out of the mood. Ni mambo gani ambayo hayapendi katika maisha yake ya kila siku?
Mimi nacho sipendi dharau, afu pia sipendi mtu ambaye yuko serious. Na si kwamba navichukia, ingawa ni moja ya maisha, lakini kila kitu huwa nakizoea kwa sababu ni moja ya maisha kwa binadamu.
Wewe ni mwenyeji wa Tanga, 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 Tanga. Unapenda kula chakula gani ambacho kwa kweli ukikimiss kwa siku au siku mbili, it's like bado hujakamilika?
Chapati na maharage.
Okay. Bwana, unapenda mziki?
Napenda muziki yote.
Hasa
Ila nachagua na muziki. Napenda muziki yote. Napenda hip hop, napenda bongo flavor, napenda muziki ya nje, blues, R&B, hata taarabu napenda baadhi ya muziki. Tuseme always napenda muziki yote ambayo inajulikana. Ila sasa nachagua, napenda aina ya muziki mtu anaupiga. Muziki wake unavutia, una motion, una hisia, napenda. Lakini muziki yote unaimba mimi napenda.
mtu mzima Amani Madebe kasimama akiwa na Mr. Sunday, ndio anawezesha mimi kuwepo hapa kuweza kupiga mzigo huu na Bad Boy. Lakini pia kuna magazeti ya Uwazi na magazeti ya Amani. Gazeti la Uwazi kila siku ya Jumanne unajipatia mambo mbalimbali, kuna hadithi, kuna habari za kijamii na mambo mengine kedo kede, hadithi za Bwana Eric Shigongo na vitu vingine. Na kwenye gazeti la Amani kila siku ya Alhamisi habari za mastaa mbalimbali zilizochimbwa zikafanyiwa uchunguzi wa kina kuhusu masuperstar wetu. Na Bad Boy, nataka kidogo nijue, na nadhani hata pia watazamaji wangu wa Global TV Online pia nao nataka wajue kitu hichi hapa ambacho nadhani ni cha muhimu sana. Wazazi wako wako wapi? Wao wote wako Tanga bado wapo ama vipi? Hebu kidogo tupatie kuhusu wazazi.
Wazazi wangu wote wako Tanga, wote wako hai.
Hivi mapigano ambayo unayafanya kwenye filamu sasa, pengine nirudi kwenye filamu kidogo. Umeshawahi kupitia mafunzo fulani ya ngumi ama ya nini karate na nini? Kwa sababu unajua zile filamu za mapigano pia zinataka, nadhani zinahitaji kidogo uzoefu. Ushawahi kupitia mafunzo yoyote?
Kabla kuingia kwenye masuala ya movie, mimi nilikuwa ni mchezaji wa mchezo wa kickboxing na nimeshawahi kupanda kwenye ringi pia. Kwa hiyo na asili ya moves action lazima uwe mwana mashwati, yani lazima uwe mtu ambaye unajua kucheza michezo, aidha ni kickboxing, boxing au hizo mambo za mashwati karate. Kwa hiyo mimi nishapitiaga hiyo michezo.
Bwana, kuna huu ubishi bwana huko mitaani bwana kati ya J Plus Seba na Bad Boy. Tuanze na hawa wawili kwanza, J Plus na Seba. Wewe umefanya nao kazi. Nani ambaye jamaa?
Iko vizuri. Wote wako vizuri, ila utofauti ni wepesi. Unajua michezo inatofautiana na weight pamoja na wepesi wa mtu. Hii michezo boxing, karate yote inatofautiana hivyo. Ndio maana kuna weight, kuna middle, kuna heavyweight. Sasa kinachomata pale ni wepesi. Lakini wote wachezaji wa mchezo mmoja na upiganaji wao ni ule ule. Hakuna teke jipya, mateke ni yale yale, hakuna ngumi mpya, ngumi ni ile ile. Ila kinachofanya sasa ni ule ushapu wa mtu na technique kichwani.
Hapo sasa namzungumzia Seba ndio mwepesi zaidi.
Mwepesi. Lakini katika mchezo wote tunapiga ngumi zile zile na wote tunapiga mateke yale yale. Ila pia kuna kitu kingine pia kinaitwa ujasiri, kwa sababu unaweza ukawa fit afu ukawa si ujasiri.
Nani hapo kati ya ndio unamuona jamaa?
Wote wako ni jasiri, lakini katika mchezo mzuri Seba ni mwepesi. Seba ni mtu ambaye anajituma, yani mwepesi katika kurukaruka.
Kabla sijakupata nafasi ya kuzungumza na watazamaji wa Global TV Online, hasa wadau wa Mpaka Home, lakini pia kabla sijakupata nafasi yeye pia kuzungumza na mashabiki zako, watu ambao wanafuata kazi zako, nimeona nilikuwepo kwenye uzinduzi wa filamu ya Ladha ya Mama. Hebu nataka uniambie filamu hiyo ya Ladha ya Mama inazungumzia nini? Filamu ya Ladha ya Mama, nimeona pale kuna kwenye bango tu kuna bad boy wawili. Bad boy mwingine yani mwingine anaonekana. Hiyo filamu inazungumzia nini na ina maudhui gani, na kama mbona kama vile inatafsiri kama labda umetoka kwenye filamu za mapigano. Hebu utueleze kidogo kuhusu filamu ya Ladha ya Mama kidogo, tufafanulie.
Cha kwanza nimejaribu kuliangalia pia soko na pia kuangalia na sababu soko ni wale wanunuzi wetu sisi, wadau wetu wanunua kazi. Mimi hujua ni mtu ambaye naingia sana mikoani.
Yaani mimi nikachomoka hapa Dar usinione karibia miezi 7 kwa nitafuta kama niko mikoani nimechimba. Alafu ni mtu ambaye anajichanganya changanya sana kwa washikaji, kwa wasela, kwa kila aina, huwa naishi na mtu yote yule. Kwa hiyo sasa kwa staili hiyo ambayo mimi nimekuja kuifuatilia na ipo kwa katika asilimia wengi wasanii waliochustuka. Zamani nilikuwa tunapoteza step kwa sababu tunafanya move ambazo hazina maadili. Nikisema maadili, yani tunafanya move ambazo tunaandika mwishoni inaangana sisi chini miaka 18. Ina maana mtu ambaye mwenye miaka 10, 7, 8 hawezi kuangalia. Na filamu zetu sisi asilimia 60 ni watoto naangalia. Ushanisoma? Kwa hiyo ukiweka miaka 18 ina maana unasema mtoto asiangalie filamu yako. Watu wazima sio wengi wanaangalia filamu zetu. Mtoto anamshawishi baba, nunulie filamu nikaangalie. Kwa sasa inabidi sasa uangalie kitu utakachokifanya ili mtoto aangalie na baba yake na mama yake na mjomba na yote yule. Lazima utengeneze filamu ambayo ina maadili. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kutengeneza kwanza filamu ya maadili ambayo inaweza ikamfundisha mtu, ikamletea message, ikamtengenezea mazingira ambayo hata kiangalia akiwa na mke, akiwa na baba akajifunza vile vile. Mwanamke, mwanamume paka mama. Hii inafundisha kuanzia baba, mama, mke, kijana hadi mtoto anapata elimu ambayo atakapokuwa atakiwa aishi vipi. Ndio nilichokilenga mimi. Lakini story nilivyotengeneza, nimetengeneza mapacha. Nimejaribu kuangalia kutengeneza challenge ya watu wawili tofauti, mmoja awe mtu wa maadili, mmoja awe mtu muuni. Yaani maana ya kwamba ni nafsi mbili. Ni watu, ni mtu, ni mapacha. Mapacha ni muonekano wa mtu mmoja kija kuangalia, lakini nafsi zao ni tofauti. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia nafsi mbili za watu wawili, tabia zao ziko vipi mapacha. Tabia huyu yuko hivi na huyu yuko hivi. Lakini mwisho wa siku nani anatakiwa afikie kwenye mwisho mzuri? Tunaita mwisho mwema. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa katika mazingira mabaya, mwisho wake anakuja kukamatwa, atakwenda polisi. Yule mwenye mwisho mzuri atakuja kuishi katika maisha ambayo ya kimaadili na mazuri. Yaani kuwaelimisha watu tabia za watu ambao wanaishi katika ulimwengu wetu.
Na mle kuna huha huha.
Action maker. Kuna action za matukio na kuna action za matukio ya kawaida ya script story, alafu kuna action za mapigano pia. Yule ambaye ni mkorofi kuna sehemu atapigana mule ndani na watu.
Lini natoka hiyo filamu?
Filamu natarajia kuiachia tarehe 29 au 28 ya mwezi huu tuliokuwa nao, ambao ni mwezi wa 9. Ndio natakiwa niteme kazi iwe mtaani.
Wakati tunakuja tumegonga mlango tulipokelewa na mtu mmoja. Unaishi na nani hapa? Umesema hujaoa bado nini? Watoto pia wako wapi? Unaishi na vipi? Unaishi na nani?
Yule ambaye amekupokea ni brother yangu. Ni brother yangu.
Unaishi naye hapa nyumbani.
Yes.
Na wanao pia wanaishi wapi?
Wanangu wawili wako Morogoro, wanaishi na mama yao. Mmoja yupo Tanga, mmoja kwa mama yake.
Okay. Unapozungumzia wasanii wa filamu za mapigano, huwezi kumuondoa Bad Boy kwenye list ya watu wawili watatu, kwa maana ya uwezo wake mbele ya kamera na wakati mwingine namna ambavyo wanajaribu kujituma na kuweza na kuweka uwezo ambao ni wa kipekee sana. Na Bad Boy, nataka nikupatie nafasi ya kuzungumza na wadau wako wa filamu zako, uwaambie chochote ambacho unadhani kitawafaa, unadhani kitakuwa ni chema kushare nao. Sijui ndio fans wako bwana hao, na uweze kupatia na mawazo. Yep, karibu.
Cha kwanza nafikiri kwanza niombe radhi kama nilikuwa nimemkwaza mdau yote au fans yote ambaye anafuatilia kazi zangu, kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika na mapungufu yangu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Cha pili, nilikuwa nahitaji wanipokee upya, sababu tukija katika mfumo tuliokuwa nao mara kwanza na mfumo wa sasa hivi, tumeamua kukaza ili tuje kivingine kabisa. Tunapambana, ingawa soko lilikuwa kidogo gumu. Kuna watu walikuwa wakiuliza, vipi brother, mbona long time hatujakuona, vipi brother, mbona kimya, vipi brother, wanakupita. Lakini si kwamba napitwa, hapana, bado nakaa nafikiria nifanyeje. Kwa hiyo bado napambana na bado nipo katika game. Ila ninachokiomba kwenu, naomba mtutendee haki katika ununuzi wa kopi, kwa sababu sisi tuwepo sokoni, sisi tuzidi kuwepo kwenye game ili tuzidi kufanya kazi nzuri, lazima ununue kopi ambayo ilikuwa ni halali. Tena sasa hivi tumewafanyia rahisi, yani tumejaribu kufanya yani urahisi wa hali ya juu kwamba kopi unanunua 2 in 1 kwa shilingi 2000, ambapo zamani ukija kununua 2 in 1 maana unapata shilingi 5000. Sasa jiulize, tumetumia akili gani mpaka kuwaleteni kwa staili hii? Na maana tunafanya hivyo ili nyie mpate kitu kilichokuwa cha bei ya chini na mnunue kitu kilichokuwa bora zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sasa mnunue kopi ambayo ili original. Tumefanya hivyo kwa sababu wabongo wamezoea kitu kimoja kwamba ukiweka kopi ya shilingi 3000 pale, kopi ya shilingi 1000 anakimbilia kwenye shilingi 1000, 3000 anaiacha. Sasa ile unaacha 3000 ndio inanifanya mimi kuwepo kwenye game. Ile 1500 namuunga mtu mwingine ambaye hajui hata uchungu wa kazi ilivyotengenezwa. Kwa hiyo sasa ili sisi tuwepo kwenye game, hebu tuungeni kwa hivi ambavyo tunachokifanya. Hii Radhi ya Mama nafikiri Mungu akijali tarehe 28 29 ya mwisho wa mwezi huu wa 9 itakuwa kwa sokoni. Naombeni sana muipokee na muipokee kwa mikono yote miwili. Nawapenda na nakubali zaidi mnavyofikiria.
Nafikiri sasa na tumezungumza mengi sana, tumeongea mambo mengi ambayo nadhani watazamaji wetu watakuwa wamejifunza, watakuwa wamefahamu nani Bad Boy nani. Hata mimi pia nilikuwa na hamu sana kutaka kujua, ndio maana nimeona jamaa ngoja leo ngoja nikamvamie Bad Boy bwana. Ngoja leo Bad Boy ndo tufungulie msimu wetu mpya wa Mpaka Home ukiwa na muonekano mpya kabisa. Na hebu naomba nikukabidhi kamera sasa, nikukabidhi mic, utuonyeshe sehemu mazingira nyumbani kwako, mandhari mbalimbali, ili tuweze kuleta maana halisi ya Mpaka Home, watazamaji wetu wanaweza kujua hapo kumbe mazingira ya Bad Boy yanapoishi ni hivi na hivi na hivi. Tafadhali karibu.
Kwanza nikuombe radhi, mimi nafikiri mpaka humu ishesting room tu hapa hapa.
Bad no.
Unajua mmekuja usiku saizi. Sasa usiku watu wamedolo saizi, uje mavyumbani kwenda kuhamisha wengine huko, sio ustaarabu. Yaani
So bado huamshi watu, unataka tu
tuingie wapi?
okay, hapa tuko single room sio? Lakini unajua no, hapana.
Tuingie mpaka chumbani. Huko kausha bwana. Mambo kuingizana mpaka chumbani nini?
Sio chumbani, mazingira ya nyumbani nini, sebuleni, wale labda kuna sehemu jikoni, wapi, korido huko hivyo tu.
Mimi nafikiri kwa hatua hii ambayo tumefanya mpaka hapa inatosha. Sio lazima tufike mpaka sehemu nyingine.
Mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine tukutana na mambo kama haya. Lakini anyway, nimeona huku kuna sehemu, wakati mwingine nimeona kuna gym, nini, kuna nini, nimeona kuna sehemu ya mazoezi. Hebu ni
No, hii sio gym. Yaani ni sehemu ya ukiamka asubuhi unajisikia kidogo mgongo unauma, kiuno nini, unashikashika, unastua stua.
hii nini sasa?
Ya kuchezea miguu hiyo. Wewe hujawahi kufanyaga hivi vitu hata siku moja. Hiyo una play miguu yako. Unacheza nayo pap kuslide moja mbili. Sasa hii ya kupeleka ndo na slide miguu.
Ngoja kwanza, isiwe tabu.
Kwa sababu wewe ufanyage mazoezi.
Ngoja kwanza. Isiwe tabu, isiwe tabu.
Sio kaanguka bwana, kwa sababu mazoezi huwa hajaribiki.
Isiwe tabu bwana. Naam, mtazamaji wa Global TV Online, wala sio mgeni sana kivile, na mimi yani naingia kwenye mtoto bwana. Sio kivile, sio unajua Naam, na vile. Bad Boy, bwana, niko na mtu mzito bwana. Bwana, ili unapiga mara ngapi kwa siku?
Dumbbell inategemea na pale unapotaka kupiga. Ukitaka kupiga 100,
Bwana, huu mwili bwana sio mwili wa namna hiyo bwana.
kupiga 200, wewe tu idadi yako.
Bwana
20 relax, 20 relax, 20 relax, 20 relax mpaka unafikisha 200.
nini? 20? Bwana, kwa hiyo inategemea na ni muda gani unafanya mazoezi asubuhi. Kwanza unaamka saa ngapi kuja kufanya mazoezi?
Muda mazoezi huwaga natural mzuri ni asubuhi. Pale unapokuwa umeamka mwili unachokaga zaidi asubuhi. Unajua ukishafika jioni mwili unakuwa tayari ushafanya kila kitu. Ni rahisi kufanya mazoezi. Lakini muda mzuri wa kufanya mazoezi ni asubuhi kwa sababu una ufosi ndio unaingiza.
Hebu.
Hii dumbbell
Hapo unajisikiaje?
strong tu. Yaani kuitengeneza tu body ujisikie tu kwamba unaweza ukapush mtu akaenda pembeni. Lakini si kwamba unataka kuwa bonge la mtu, hapana. Yaani body tu ya size. Ila kama tungekutana kitambo ile nafikiri sikuwa hivi. Mimi nilikuwa na body moja hivi mbaya sana. Ila sasa ukiwa na body kubwa sana nayo wanasema ni tatizo. Nitashindwa hata kuvaa mashati fulani mazuri.
Alafu kile bwana, watu wengi wenye vifua kama hivi nini mtaani, dada zetu hawasumbui.
Kusumbua wanawake ni kawaida.
Sisi wengine hapa tuna six pack. Sisi wengine ni flat, nyinyi
Hujaamua. Hata mimi nilikuwa kama hivyo.
Awe.
Nilikuwa kama hivyo lakini nikakaza.
Mimi naye nini? Sasa tu sijavua hapo kama wewe. Ngoja niweke hivi. Oh. Mtazamaji wa Global TV Online, niko na Bad Boy, na kufikia hapa ndio mwisho kabisa wa mazungumzo yetu ya Mpaka Home. Ila nilitamani atuonyeshe mazingira yake nyumbani, lakini ndio hivyo. Lakini bado unajua, anyways. Nyuma ya kamera msimama mtu mzima Mr. Sunday, lakini pia kuna big director Amani Madebe, ndio amenifanya niendelee kufanikisha kipindi hiki cha Mpaka Home. Ni msimu mpya kabisa, new season ya Mpaka Home. Tunaahidi kuletea vitu mbalimbali, wasanii maarufu, watu wengine maarufu mbalimbali ambao utakuwa ambao utapata Fursa ya kufahamu maisha yao, wanaishije wakiwa majumbani kwao nyakati za usiku na familia zao na inakuwaje. Tunavamia, tunawaibukia leo tukiwa mitaa Magomeni, mtaa gani huu?
Hii ni Magomeni ambayo inaelekea kwa Makanya, huu mtaa unaitwa Lalago.
Lago.
Pale Papabawa, barabara Papabawa, hii Lalago, mtaa Lalago.
Magomeni. Tuko leo Magomeni, nyumbani kwa Bad Boy. Wiki ijayo ni mwanamke. Unajua ni nani? Tafadhali fuatilia Global TV Online wiki ijayo, kipindi cha Mpaka Home. Naitwa Brighton Masalu, hadi na wiki ijayo. Karibu.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.